Nzuri.
Nashukuru sana mama.
Sawa, ila kuna kitu ambacho kimenifanya nikuitie hapa nyumbani.
Ni kitu gani tena mama? Nimekosea?
Hapana.
Isije kawa kuna mahali nimekosea. Kuwa huru tu niambie.
Hamna, yaani usio na wasiwasi. Kuna kitu ambacho nilitaka tuzungumze. Na tuko na shangazi yake.
Ndio.
Ila amepata dharura kidogo. Nikaona sio mbaya. Hata kama nikikutana na wewe, naweza nikaika hapa salama.
Karibu. Oh, bila shaka.
Asante. Ila yaani tunaongea kifamilia.
Okay.
Yaani haina shida, yaani tunaongea tu mimi na wewe. Hata mwenzangu sijataka kumshirikisha.
Nani? Baba. Yule chunga mama. Yule mwanajeshi atakuja kunirusha kichura mimi. Kwa sababu vijana wenzangu kumtani wanamuogopa sana kipindi naendesha boda boda.
Kweli.
Wananiuliza pale kwa mwanajeshi unaingiaje? Asiyechunga wale watoto wake warembo warembo wale. Nikamwambia wale na waheshimu, ndio maana baba na mama wananiamini sana. Napeleka vitu pale, natoka wananitumia mihela mingi, nafanya delivery.
Yaani kama yeye anakuamini sana.
Anashukuru Mungu.
Yaani sana.
Sasa ndio nikija kufanya tofauti nafikiri itakuwaje mama?
Hapo utakuwa umejichafulia jina.
Naogopa sana.
Atakufikiria vibaya. Yaani hata yaani ndio hivyo sitamani tufikie huko.
Na mimi ndo nachokichunga. Ndio?
Kuna vitu huko vinaendelea, Diva anashindwa kumuelewa. Na huyu mimi ni binti yangu.
Ndio mama.
Namjua vizuri.
Ndio.
Anaweza kitu akanificha, lakini kumbuka mimi ni mkubwa.
Ndio. Kweli.
Naelewa kitu.
Ndio.
Nimejaribu kuzungumza naye. Lakini yani hakuna anachobadilisha. Zaidi anafanya kile anachokiamini.
Yaani unamaanisha nini?
Yaani wewe na Diva, nitaka kuuliza, je, mpo katika mahusiano?
Kusema kweli mama. Mimi sijui kwa upande wake. Ila kwa upande wangu mimi amenishirikisha baadhi ya vitu vyake vingi sana na mambo yake mengi. Nimeyapokea kama sehemu ya kijana mwenzangu ambaye tunaweza tukashirikiana mambo ya hapa na pale. Ila mimi Diva sidhani kama kuna jambo lolote ambalo linaloendelea kati yangu mimi na yeye zaidi ya kampani. Ila sijajua kwa upande wake.
Yaani najua sio sahihi mimi mzazi kuingilia masuala kama hayo.
Ndio. Ndio.
Ila imenibidi jaribu kuangalia kitu kinacho kati yako wewe na Diva. Diva, umemsikia mwenzio alivyozungumza? Umemsikia? Yaani
Kwani mama, naomba unike wazi. Kwani wewe umehisi nini au umeona nini kati ya hili swala mpaka ukaamua kuniita?
kwanza kabla ya yote
Ndio.
niseme kwanza mimi ni mkubwa.
Kweli. Kweli.
Unaweza usizungumze kwa matamshi, lakini nikakuangalia tu nikaelewa.
Ndio.
Yaani anaonekana kama vile kuna mahusiano na wewe. Ndio maana nikaamua kukuita. Sio mara moja, sio mara mbili.
Sasa mama, nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Labda hili swali tuli mwenyewe.
Diva, natumaini haya tuongea tu na umesikia vizuri. Na unaweza ukanijibu.
Kumbe kila ninapokaa, kila baada ya muda napaswa kuonana na wewe. Ni kweli ulichosema kwamba lazima tujiwekeze, sio kila siku kuajiriwa. Kwa sababu kuna wakati utafika mwili, umri pia utaenda mbali, mwili utachoka kwamba huwezi kufanya chochote zaidi ya kile kitu ambacho umewekeza. Ila kikubwa tu bro, mimi nakushukuru sana. Haiwezi kuwa Omi pasipo wewe. Nilikuwa naitwa Chokola kwa sababu, lakini pasipo wewe sasa hivi naitwa Omi, kutoka Omari mpaka Omi.
Yeah. Acha maneno kwanza.
Nimefarijika kweli yani.
Basi mimi nashukuru kwa hilo hapo. Kama umeligundua.
Nadhani tutazidi kuwasiliana, na nachokuomba fanya kazi. Fanya kazi, acha utani.
Kuhama.
Na kingine, pale nilipokuwa nakaa pale nimehama.
Umehamia wapi tena kaka?
Sasa hivi nipo kwa bosi wangu kabisa, ambaye muda wote nakwenda kuanza kazi. Na yule ni bosi wangu, pia ni rafiki yangu, maana tumesoma naye. Kwa hiyo sasa maana yake sasa hivi tumekuwa ni ndugu. Yaani kama ulivyo wewe, maana yake sio rafiki tena, yaani ni ndugu. Na ndio maana kuna kila sababu ya kitu chochote ni lazima nikushirikishe. Na kama kuna sehemu naona kwamba unakwenda tofauti, lazima nikwambie.
Bro, kwanza nikupe hongera
Yeah.
kwa sababu mpaka kufikia huko, kwanza mimi mwenyewe nashukuru sana kuniambia kwamba huyo rafiki yako kwamba anataka kuajiri kwenye kampuni yake halafu umehamia kwake. Ni jambo zuri. Leo ndo naamini ukifanya wema Mungu atakulipa wema mara 10 yake.
Ni kweli na bosi wangu wali, yani ilikuwa si rahisi hata kama ni wewe. Yaani nyumba tu kwanza nayokaa ni bonge la jumba. Yaani kukaa peke yake asingeweza.
Kwani mke hana?
Yule hajabahatika kuoa. Unajua, nikwambie kitu Omi. Yaani usifocus sana na wanawake. Wanawake at the same time wanaweza kukusababisha ukarudi nyuma na wanaweza kukusababisha ukaenda mbele. Unaona? Lakini asilimia kubwa ni kurudi nyuma. Sasa wanawake hivi vitoto vya 2000 hawezi kusababisha ukaenda mbele.
Bro, nisikilize nikwambie.
Yeah.
Katika vitu ambavyo sivipendi kwa sasa ni wasichana, tofauti na mimi.
Yeah. Basi mimi nashukuru. Nahisi huyo atakuwa bosi wangu.
Mpokelee bosi anunini kaka.
Ngoja nimsikilize.
Mama, ni kweli. Sijai kumwambia kaka kitu chochote. Na unajua tamaduni zetu za sisi wa Afrika. Mtu wake kwenda kuelezea straight, yani kwenda straight kwa mwanaume kumwambia kuhusu mahusiano, sio nakupenda, sio nini, inakuwa ni changamoto sana. Na ndio maana ilikuwa inaniwia ugumu sana na nakuwa mtu mwenye mawazo muda mwingi. Na hisi hata wewe shangazi mko mnaniona. Kwa hiyo isingekuwa rahisi.
Sawa, nimekuelewa. Nahisi mlango wangu nimewacha wazi. Mpaka tufungue.
Sawa.
Ready.
Naam.
Nimemtoa ule makusudi.
Okay.
Nataka nizungumze na wewe.
Yeah.
Yaani sitegemei kama kuna vitu vitaharibika mbele au utakuwa sababu ya kuharibu mipango ya mwanangu.
Hapana mama, nipo makini sana.
Yaani sitegemei hilo.
Ndio.
Unajua kama wewe ndo mwanangu tegemezi.
Ndio.
Yaani hata babako akija akisikia atashangaa sana.
Ndio.
Yaani sitegemei hilo.
Nakuahidi sitofanya tofauti. Ndio, sitafanya tofauti. Mimi ni najua yule ni mwanamke na ni msichana bado, si ndio?
Ndio.
Mimi ni tayari ni kijana ambaye nimeshapevuka akili, naelewa ninachokifanya, ndio maana hata baba ananiheshimu, ananithamini na wewe ananiamini pia. Na kuahidi sitafanya tofauti, naomba uniamini.
Nitamlinda mwanao.
Sawa, maana unajua likitokea jambo lolote baya, sisi wazazi wa kike ndio tunalaumiwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu sisi ndio tunashinda nao nyumbani, sisi ndio tuko nao.
Ndio.
Kwa hiyo yani ningependelea usalama, yani tuwe vitu, yani tuishi katika mazingira mazuri.
Sawa sawa. Nakuahidi nitakuwa hivyo. Ondoa shaka.
Sawa, nitashukuru sana.
Haya. Asante sana. Haya, nashukuru sana.
Mama, naomba nimsindikize mgeni.
Mbona haraka hivyo?
Si utakuwa na kazi eh? Si uniambia utakuwa upo busy.
Ndio, nipo busy anytime. Sema sasa kwa kuwa heshima yako tunaheshimiana, imebidi nije.
Maana sikutoe kama vile anakufukuza hapa nyumbani, kuwa na amani.
Hapana.
Kweli.
Hapana.
Sawa.
Okay.
Tunaweza tukaona.
Aya, karibu tena.
Asante sana.
Aya.
Haya.
Nakuja.
Sawa, usichelewe.
Hello?
Yes, hello.
Samahani nilitoka kidogo.
Okay. Hata mimi bado sijarudi, bado niko ofisini mpaka sasa hivi. Sema kuna mambo mawili matatu. Nasema nikupigie hapa.
Ndio.
Ni kuhusiana na huyo msichana wa kazi hapo nyumbani. Vipi?
No.
Fanya vile unavyotaka au?
Ni kweli na nafanya kazi yupo vizuri tu, na kuna majukumu nimemwachia hapo nyumbani.
Okay. Ndio.
Nahisi nikirudi atakuwa kamaliza.
Okay, sawa. Sasa na ukiangalia kwenye freezer na jikoni vipi? Vitu vipo vya kutosha au ili nipige navyo?
Pale nadhani vitu viko fresh kabisa,
Samaki wapo, nyama ipo, kila kitu kipo. Mchele.
lakini okay, nilikuwa nimekumbuka mchele pale ndani, nadhani umebaki kiasi kidogo sana.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa basi. Nikitoka ofisini hapa naenda kufanya shopping hapo and then kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo una tatizo lolote la?
Hapana, kwa mimi niko fresh.
Okay, sawa basi. Sawa, nakuja tawasiliana.
Poa poa.
Asante.
Oh. Nahisi ngoja niwahi kwanza nyumbani mara moja, maana kuna majukumu nilimwachia mdada wa kazi sasa, na saizi huyu bosi tayari kashapiga, si unajua lazima nimsimamie vizuri, maana ni mgeni. Koo nawe jiandae muda wote na saa yote, itabidi ufike nyumbani ujue napoishi. So sitaki kuwa tunakutana kwa sababu pale nyumbani pana eneo kubwa tu. Sasa tukakaa tukazungumza,
Sawa kaka, asante. Kumbe unanijali sana.
wewe kuwa na amani.
Hupendi nipate shida eh?
Lakini mambo si yako fresh kabisa.
Mambo yako fresh kabisa, ni hakuna kipingamizi chochote kaka, ndio maana wananiona nina furaha zote.
Basi poa. Nifikiri kidogo hauko sawa.
Hamna kama zipo. Sizikatai kaka.
Acha tamaa, acha tamaa.
Sasa nitahitaji tamaa mie.
Acha tamaa.
Kwa sawa, unajua kwa kaka tena.
Basi poa. Ngoja mimi niwahi.
Si hakikataliwi.
Wewe. Haya poa.
Haya kaka bwana, mimi bado nipo hapa.
Haya.
Habari dokta.
Salama, unaendeleaje?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi si jambo.
Vipi, mbona nisikia leo kama utafika kazini?
Umesikia wapi maneno hayo? Aliyakuwa mimi ndo mwenye ofisi na mamlaka ya kuja ama kutokuja.
Samahani dokta, mbona kama uko sawa? Una emergency?
Dr. Ima ipo wapi?
Aliniachia funguo na benki tangu ila mpaka sasa hivi sijamuona.
Kwa hiyo nyinyi nisipokuja mimi kazini na nyinyi mnafanya mambo ambayo mnajisikia nyinyi kufanya eh?
Samahani dokta.
Sasa pale ofisini ninaona risiti, mafaili siyaoni. Mafaili ya tarehe 12 na tarehe 13 hayapo. Sijui yapo wapi, nimetafuta ofisini sijayaona. Naomba mulitafute.
Sawa dokta, nimekuelewa.
Tena mpe taarifa na huyo mwenzako Dr. Ima. Sitaki mchezo kazini. Sawa?
Sawa dokta, nimekuelewa.
Kabla saa 6 niyaone ofisini.
Sawa dokta.
Ah, bro.
Ndugu yangu vipi?
Ah, safi.
Uko poa?
Unaona? Ndo umerudi.
Nimetokea kazini hapa, majukumu juu ya majukumu, huwezi kupumzika, si unajua tena.
Yeah.
Ya, sasa nimetokea ofisini napo nimemaliza majukumu hapa na pale, nimerudi nyumbani.
Okay.
Nimeona mambo mengine nikamilishie tu nyumbani, si unajua?
Ndio.
Ya, wewe unaendeleaje?
Ah, mimi nilikuwa nipo namaliza malizia usafi jikoni kule. Na nasikia kidogo Tofauti huko nikaona takuwa kuna mtu kaingia bro, kama hajarudi ndio maana nimekuja.
Before kabla hichi kibarua ukifanyaga kweli? Sababu hii nyumba ni kubwa mzee.
Langu imezunguka humu ndani leo. Oa, wazako alifanya kazi.
Ndio. Kazi gani tena?
Kwa sababu mwanangu kuna korido huko kwanza, yani sijui zilikuwa zifanyiwe usafi na mpangaji aliokuwepo hapa, yani chafu kweli yani.
Basi unajua mambo tena wakandarasi akiamka asubuhi amerudi jioni au hata wiki mwezi. Mambo yao ukandarasi kwa mabarabara. Kwa hiyo huwaga tunapangishaga tofauti tofauti, lakini nahisi nyumba itakuwa salama baada ya sisi kurudi hapa.
Ya.
Ya, sehemu ambazo ziko sawa tutazirekebisha.
Kweli.
Sasa mimi kuna kitu nimekaa nikawaza hata nikiwa ofisini.